Watu wengi husema kuwa pindi unapopata mtoto, maisha yako hubadilika kabisa, na licha ya furaha unayoipata, hofu pia huja pale unapowaza juu ya ubaadaye na usalama wa watoto. Kama hujawahi kusikia hilo, na imani umeshawahi kusikia msemo unaosema uchungu wa mwana aujuaye mzazi, na uchungu huo huzidi pale ambapo mtoto anapata matatizo au wakati mwingine kifo. Na hii ni kwa kila mmoja, hata watu maarufu pia wamewahi kumbwa na matatizo kama haya. Hivyo nimeona si vibaya nikuletee watu hawa maarufu duniani waliopoteza watoto wao kutokana na matukio mbalimbali. Tafadhali jiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Sylvester Stallone. Ni watu wachache sana hawamfahamu mwigizaji huyu mkubwa duniani, na amekuwa maarufu sana kwa jina la Rambo kutokana na filamu zake za Rambo zilizowahi kutoka kuanzia miaka ya 72. Stallone alikuwa na mtoto wake wa kiume aliyeitwa Sage, ambaye pia kama baba yake alionyesha mwanga wa kuja kuwa mwigizaji mkubwa sana hapo baadaye, na aliwahi kuonekana kwenye filamu kadhaa na baba yake, mojawapo ikiwa Rocky. Lakini mwaka 2012 Stallone alikutwa na majanga baada ya kupata taarifa kuwa mtoto wake Sage amekutwa amefariki katika apartment aliyokuwa akiishi huko Los Angeles. Inadaiwa kuwa hakuna aliyewasiliana na Sage siku 4 kabla ya kifo chake, na walipoingia katika apartment yake walikuta chupa za dawa zikiwa tupu, lakini baada ya kumpima majibu yalitoka kwamba alifariki kutokana na shambulio la moyo, na mpaka umauti unamfika alikuwa na miaka 36. Na huyu ndiye aliyekuwa mtoto wa kwanza wa Stallone aliyemzaa na mkewe wa zamani aitwaye Sasha. Namba 2, Mike Tyson. Kuna baadhi ya matukio yakikutokea yanaweza kusababisha ukaingia katika matatizo mengine makubwa zaidi, na hiki ndicho kilichomtokea Mike Tyson, mcheza ndondi maarufu sana duniani, kwani baada ya kufiwa na mtoto wake wa kike mwenye miaka 4 tu, Mike Tyson alikiri kuwa hali hiyo ilimfanya akajiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya aina ya cocaine. Binti huyu aliyefariki mwaka 2009 aliitwa Exodus, na wakati kifo kinamfika alikuwa akiishi na mama yake tu, na inadaiwa kuwa alikufa kwa ajali ya kunyongwa na kitu kama waya au kamba iliyokuwa karibu na mashine ya kufanyia mazoezi ya kukimbia. Na kaka wa mtoto huyo ndiye aliyemwona kwanza, akamwambia mama yake, wakapiga simu 911, lakini hata walipomfikisha hospitali na kupelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU, haikusaidia kuokoa uhai wake, kwani mtoto huyo alifariki siku inayofuata. Licha ya ubabe alionao, Mike Tyson amekuwa akitokwa na machozi kila wakati anapomwongelea binti huyo, na kuna wakati alishawahi kuwafukuza waandishi wa habari waliokuwa wakifanya naye mahojiano nyumbani kwake baada ya kuelemewa na hisia kuhusu mtoto wake. Namba 3, Keanu Reeves. Kama umeshawahi kutazama filamu maarufu ya The Matrix au filamu za John Wick, basi utakuwa unamfahamu Keanu, lakini pia inadaiwa kuwa ni mmoja wa waigizaji wakubwa wenye nidhamu ya hali ya juu Hollywood. Keanu naye aliwahi kukutwa na tukio la kufiwa na mtoto wake miaka ya 90. Keanu alikutana na mwanamke aliyeitwa Jennifer na wakapendana sana, na baada ya muda Jennifer alikuwa na mimba, lakini kwa bahati mbaya sana mtoto alizaliwa kabla ya miezi 9, na katika mchakato wa kujifungua mtoto huyo alifariki dunia. Jambo hilo lilikuwa zito sana kwa wawili hao, hivyo wakawa na mawazo na uchungu mwingi, jambo ambalo lilisababisha uchumba wao uvunjike wiki chache baadaye. Na ilipofika mwaka 2001, Jennifer akafariki pia kutokana na ajali ya gari. Namba 4, Bobby Brown. Kama utakuwa umetazama video tuliyoiweka hapa siku chache nyuma ikimuhusu mwanamuziki Whitney Houston, niligusia kidogo kuhusiana na mumewe Bobby Brown na ndoa yao iliyowapa tunda la mtoto aitwaye Bobbi Kristina Brown. Kutokana na umaarufu waliokuwa nao wazazi wake, mtoto huyu alianza kuwa maarufu tangu akiwa mchanga, lakini baadaye familia yake ilikuja kuyumba, hasa baada ya wazazi wake kuachana, mama yake kufa, na baadaye mtoto huyu alikutwa amezama katika tabla kuogea akiwa hajitambui. Baada ya kuwaishwa hospitali, Bobbi Kristina Brown alilazwa akiwa kwenye hali ya koma kwa muda wa miezi 6 kabla ya kifo kumkuta. Jambo hili lilikuwa gumu sana kwa Bobby Brown ambaye tayari alikuwa na mke na watoto wengine, lakini kila wakati anapomzungumzia binti yake huyo amekuwa akitokwa na machozi, Huku akimtuhumu mtu aliyekuwa mwanafamilia na baadaye akawa mpenzi wa Bobbi Kristina Brown aitwaye Nick Gordon, kwani wanamtuhumu kumpa kinywaji chenye kilevi kizito mtoto wao, tuhuma ambazo Nick alizikataa. Namba 5. Bill Cosby. Kwa miaka hivi karibuni mchekeshaji Bill Cosby amekuwa kwenye vyombo vya habari kutokana na kutuhumiwa kuwadhalilisha kingono wanawake fulani. Lakini ukiachana na hayo, Bill Cosby ni mchekeshaji wa miaka mingi sana Marekani, na kama wengine niliyokutajia, aliwahi kutwa na majanga haya mwaka 1997 baada ya mtoto wake wa kiume kupigwa risasi ya kichwa akiwa huko Los Angeles nje ya chuo kikuu cha Columbia. Baada ya uchunguzi kufanyika, kijana mwingine wa miaka 18 alikamatwa na kufunguliwa kesi ya mauaji na unyang'anyi, akakutwa na hatia, hivyo akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Namba 6. Joe Biden. Matatizo hayachagui cheo. Biden naye alikutwa na majanga haya mwaka 1982, kwani mke wake wa wakati huo na watoto wake watatu walikuwa katika gari. Wakati wakiendelea na safari, trela la gari kubwa liliwagonga na kusababisha kifo cha mtoto wake wa kike Naomi pamoja na mkewe Emily, ambao walifariki papo hapo, huku watoto wake wawili wa kiume Hunter na Beau wakipata majeraha madogo, lakini walipona. Lakini ilipofika mwaka 2015, Biden alimpoteza mtoto wake Beau kutokana na ugonjwa wa kansa ya ubongo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Ningependa ujiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.